Mheshimiwa Mwakyembe alikuwa naibu waziri wangu, alinisumbua sana, alinisumbua, na hili nasema uwazi. Amewahi kunyweshwa sumu, akapelekwa nje kwa sababu ya kusimamia haki. Inawezekana ninyi watu wa Kyela hamumjui vizuri Mwakyembe. Sikuja kumpigia kampeni, lakini sasa niwaombe wana Kyela, ile barabara isiwe barabara ya mapambo, muitumie kuzalisha mali. Kule Matema Beach pakapendeze, mkajenge majengo ya mazuri. Muitumie hii barabara kusafirisha mazao yenu, muitunze ili siku zinazokuja inawezekana mji wa Kyela ukawa umefika hapa mpaka ukafika Matema, kwa sababu miundombinu ya barabara ipo. Na ndiyo maana jana uongozi wa mkoa wa Janja kweli wakanipitisha Katumba kule, ni wapi? Mitumba, Katumba, wakaja wakaniunganishia pale Ipinda. Nikaanzia kule lami, nikapita Changarawe, nikagusa lami katikati kilomita 10, nikaishia Changarawe, nikamalizia na lami. Ukishapelekwa hapo si ni mbinu moja kwa moja ambayo wanayotaka wao. Na watu wakajipanga, hata wakati wa mvua wanasimama, mvua zinawanyeshea. Unakuta watu mvua zinawanyeshea wapo tu. Sasa ukishaona watu wana upendo wa namna hiyo, utafanya nini? Utachanganyikiwa akili, utasema tutengeneza lami tu hapa moja kwa moja. Na hicho ndicho kilichonipata jana. Kwa hiyo nimeyaelekeza, na bahati nzuri viongozi wa wizara yupo, katibu mkuu yuko hapa, tena mtu wa hapa hapa nafikiri. Katibu mkuu yuko hapa, waziri yupo, chief executive wa barabara yuko hapa, Mfugale. Hiyo barabara niliyoipitia, mlioipitisha ninyi viongozi kwa ujanja wenu, basi haja yenu imefanikiwa.